Hatimaye mwili wa Mrs. Sharo ulipumzishwa hapo jana. Mrs. Sharo alikuwa ni mtengeneza maudhui kupitia mtandao wa TikTok. Alikuwa ni maarufu sana hasa kwa namna Watanzania wengi ambavyo walikuwa wakimharas na kumfanyia bullying. Mrs. Sharo ambaye aliweka hadharani kwamba kuna kipindi alikuwa anapitia wakati mgumu sana kutokana na namna ambavyo Watanzania walikuwa wakimsema vibaya kupitia mtandao wa TikTok. Mrs. Sharo alipiga interview moja kabla hajapoteza maisha na Binti Kigoma. Nimekuwekea video hapo mbele, itazame mpaka mwisho. Lakini baada ya kutazama video hii usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe mwana familia wa Big Safari TV. Mimi naitwa Ibra and I'm out.
Patikana hasa TikTok. Sasa tutataka tujue maisha yake na yeye ni nani na ilikuwaje akaanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok. Habari?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani? Relax.
Kwa jina langu halisi naitwa Zainabu Maulidi Ngonga.
AK yako?
AK yangu watu wengi sana wanifahamu kwa jina langu Zaidati au Mrs. Sharo.
Mrs. Sharo. Umeanza kutumia TikTok mwaka gani?
Yaani nimeanza kutumia TikTok yani ni mwaka jana. Nilifungua TikTok yangu sasa yani sifuatilia. Nikawa simu nijiposti. Nilikuwa na yani ni mtu nilikuwa napenda kuposti Facebook. So hivyo basi.
Okay, ni kitu gani ambacho kinakufurahisha kwenye mtandao wa TikTok?
TikTok hamna kitu kinachonifurahisha mimi kwa sababu watu wananiongelea vibaya sana kwa so nakuwa yani najiposti tu posti, lakini hainipi furaha sana.
Furaha, yani unajiposti tu na hauipendi.
So kama siipendi, yani naposti, yani kuna baadhi ya mambo yangu yanaenda. Lakini mara nyingi sana wananichukiza maneno yao, wanaoniongelea kuhusu mimi.
Oh, pole. Wanakuongea, ni comment gani hasa ambazo zinajirudia kwako unahisi hizi comment zinanikwaza?
Ni comment ambazo wananiongelea mimi jinsi Mwenyezi Mungu wangu alivyoniumba, wanaisema sana sijui dada, sijui meno, sijui nini. Mara nyingi sana mimi siwajibu. Kwa sababu hapa duniani nachoamini mimi, alomuumba yeye ndo aloniumba na mimi. Mungu wetu ni mmoja. Huwezi jua unamsema mtu jinsi alivyo, huwezi jua kesho yake utakuwaje kwako wewe. Kwa hiyo siwajibu.
Okay, pole. Na mume wako huwa anachukuliaje hizo zile comment, anakwambiaje?
Nachomshukuru Mungu asikize maneno yao, kwa sababu angekuwa asikize maneno yao hivi naye mpaka leo hii tusingekuwa hapa. Ananiambia achana nao. Basi tunaruhusu maisha mengine
yaendelee. Okay, mara ya mwisho bwana nikakuona umeposti kwamba jamani, mnavyoniambia mijino sasa nimeenda kutengeneza, nimepata hospitali yaenda kunitengeneza meno. Tukakuona huko hospitali umewekewa mavitu vitu, lakini nimeshangaa sasa hivi nimekuita na kuona pia bado meno yako yako vile vile. Changamoto ni nini?
Ni kweli kwamba kuna mtu alijitokeza. Ni mdada akaniambia, nakumbuka sijui niko wapi mchana, ila namba ngeni inaita kwenye simu yangu. Alikuwa anaitwa, nilimsave Madam Eliza, jina yake Eliza. Akanipigia mambo poa, naongea na Zaidati. Nikamwambia yeye ndo mimi. Na mimi nimetokea kukusaidia, naona sana watu wanapokusema sana jisikia vibaya, ila mimi kila mwisho wa mwaka napendaga kutoa sadaka. Kwa hiyo mwisho wa mwaka huu naona sio mbaya, nataka nikusaidie wewe. Nikamwambia basi sawa, mimi nipo tayari. Kweli yule dada akaniambia kuna dokta naongea naye, kesho aende kwanza akakucheki, afu matibabu nitakulipia. Kweli kesho akaniambia, usiku yake akanirudia akaniambia utaenda Riverside ilikuwa. Akanitumia na namba yule dokta. Kweli asubuhi yake mimi nikawakilisha pale Riverside. Kuna jengo moja la hospitali mtu binafsi. Hilo jengo linahusiana na masuala ya meno tu basi. Nikafika pale nikampigia dokta, mimi ndo mtu fulani. Ah, wewe ndo mgeni wa Eliza, sawa. Nikaingia ndani na kweli nikafanywa check up, nikaangaliwa, nikaambiwa inawezekana kutengenezwa, kuna baadhi ya meno atabidi uyatoe mawili ya juu na chini ili tukufunge waya. Nikamwambia basi sawa. Akanicheki, akanipima pima, Akaniambia unaweza kwenda. Baadaye nitampa jibu dada yule. Nikamwambia basi sawa, nikaondoka zangu. Kweli baadaye yule dada akapa majibu na dokta akamwambia basi sawa, ilikuwa matibabu ni 2,500,000 matibabu ili mimi niweze alafu ile na dokta akaniambia kweli inachukua kuna baadhi
Uweze unaumwa.
Amna jinsi ambavyo
sema meno yaweze kukaa sawa.
Basi yule dada jioni akanicheki akaniambia nimeongea na dokta, akaniambia kazi yako inawezekana. Sasa mimi nipo safarini, alikuwa anaelekea Dodoma kikazi, ila mkazi wa Dar na kijiji kule. Akaniambia mimi nipo safarini naelekea zangu Dodoma na Molo. Nikitoka hivyo nikirudi wiki Jumamosi nataka uanze matibabu. Nikamwambia basi sawa dada, Mwenyezi Mungu akujalie akubariki kwa kila jambo lako. Kweli nimekaa kimya kimya, nikaona yule dada yupo kimya. Ikabidi yule dokta nimcheki, vipi dada kakuja? Akamwambia dada yako kapata ajali. Alipata ajali, kwa hiyo yupo hospitali. Nikamwambia ndio maana nampigia simu apokee, yeye kapata ajali. Mimi nilipigiwa katika namba zake zilizokaa na aliwasiliana naye kabla hajapata ajali, kwa hiyo watu wakajua mimi ndugu yake. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa na subira. Kweli nimejisikia vibaya, najiona kama na mkosi.